Mtoto mnafiki sana wewe. Kila siku unakuja kulia shida leo kumfanyia hivyo wewe maisha wewe.
Hivi mwanaume yaani mbona uriziki wewe? Vitu vingapi nakupatia mimi wewe? Unakuja na shida zako kem kem. Yaani shida nyingine hapa ambazo hata siwezi kukuhudumia. Na kuhudumia. Unajua unapata wapi vile? Unajua unapata wapi na kuuliza? Mbona yaani mbona unakuwa mimi
Hmm? Sozilo. Sikia Masozi. Najua mimi nahisi hapa duniani nimeletwa kwa ajili yako. Sipendi nikakuona labda unateseka, mtu labda anakuletea mambo ya ajabu. Yaani mimi niko tayari kwa chochote kuhusu wewe. Nakupenda sana Masozi.
Asante, nafurahi kusikia hivyo.
Hilo nalijua. Sitaki upate tabu. Kwa nini upate tabu wakati mimi Jafari nipo? Eh? Tabu inakujaje? Haiwezi kuja tabu. Kwa hiyo mimi nataka nikupe ule mzigo ambao kwa unahitaji, sawa? Ili ya mambo yaishe. Mwanamke ana mdomo ule, hata hospitali anakufuata yule, anakudai pesa. Unamjua yule.
Asante sana. Nashukuru.
Basi ukifika mpe hela yake yote, sasa tu utoe 50, 50 sijui lini, mpe hela yake yote. Sitaki matatizo. Sipendi.
Asante.
Sawa, baadaye
Sawa. Mama, ushauri wako nimeufanyia kazi. Nimeamua kumletea pesa yake ili mimi na yeye tusisumbuane mama.
Nashukuru mwanangu kwa kuniletea hizi pesa na kumpa Pili Maboga. Na mimi nipumzike na kesi zenu. Mara umekuja wewe, mara kaja yeye, nipumzike. Usiwe na wasiwasi. Ujumbe nitamfikishia.
Na kingine, kama wewe mjumbe mamangu, huyu mtu utampatia pesa yake, lakini sihitaji tena matatizo na yeye. Hadi muda huu nitakapoondoka hapa, natamani umpe taarifa yake. Pili, simuhitaji nyumbani kwetu, pia sihitaji na undugu wake. Mimi leo nimemletea pesa yake, nimeua kila kitu.
Usiwe na wasiwasi. Pesa zake nitamfikishia na nitamkanya asijaribu tena kuja kwako. Na kama atakuja, sheria za kiserikali zitafuatiliwa. Usiwe na wasiwasi.
Sawa, hamna shida, nimekuelewa mama yangu.
Eh.
Cha umbea wewe.
Nipe story shoga yangu. Shoga yangu bado tulivyokutana hapa. Maana mguu huu ulikuwa kwako na kuja huko nyumbani kwako.
Sasa kama mguu wa kwangu mbona nikatia mwenyewe ukaniletea kaipika supu.
Hapa unavyoniona mguu nimetoka kwa Damaija. Nimetoka kuweka oda vijola vyetu vinne. Ila sasa alichoniambia Kasema hataki mababa na hela zake. Unataka kijola upeleke hela uchukue kijola chako, upo?
Mimi sina mbambamba. Tuje kukutoa off. Hayo madeni kwangu mimi naona kama yani mafagio tu ya kufagia fagia. Shogangu, usiwe na wasiwasi. Hivyo vijola kama umekaoda, nashukuru sana tutakuwa umetusaidia. Maana tuko tunapanga tunaenda lini huko kwa Maija. Ila kwa wewe mwenzangu umeenda, umejiongeza shogangu.
Hapa yenyewe unaona nilikuwa nataka niende na kwa tabu. Lakini sasa hizi nimechoka shoga yangu, siwezi kwenda. Nikapumzike niende baadaye jioni.
Kwa hilo shogangu, ngoja nikutoe off. Maana mimi mwenyewe ndo naelekea huko kwa tabu. Nitamwambia yote ambayo unaniambia.
Basi uko umenisaidia shoga yangu, maana nimechoka.
Na kujua wewe mvivu, sio kujua wewe nani?
Hey, kwanza kabla hujaondoka shoga yangu, naombea. Lakini sasa
mimi naona ubuyu wa Victor. Haya nipe shogangu ni umungunye.
So unatoka hapo unaenda kusema mimi nikaja kusutwa sitaki. Upo? Nakwambia kabisa maana friji lako haligandishi.
Asante, nashukuru kwa kunijua tu wewe, maana wewe na mbabaifu. Mimi kweli friji langu shogangu haligandishi. Friji langu mimi halina compressor. Tena compressor yangu imeharibika kabisa.
Mimi nataka nikupe umbea nilouona. Sasa unavyoniambia mimi uongo wangu, basi nikuache nisikwambie niondoke zangu.
Ah, nipe ubu.
Usiende kusema.
Sisemi shogangu.
Shoga yangu. Shoga, si nikamkuta bwana yake Dapili Maboga kule na Masozi.
Toba.
Nimewaona kwa macho yangu, napita zangu na kuja kwako nimekutana nao huko mtaa wa pili, upo. Wamekaa kwa mahaba, tena mahaba yale moto moto. Bibi kajiachia hatari.
Bibi ili nalifikisha mazima. Si unaelewa?
Kumekucha.
Tena mazima, maana mimi friji langu halina compressor. Shoga yangu, asante sana kwa kuniambia.
Nilijua na umbe yako, nilijua tu. Nikikwambia lazima ulipeleke. Yaani nilijua, yaani friji lako haligandishi hata kidogo shoga. Mimi sitaki kusutwa. Kosa langu kukuambia au?
Alokutuma je kuniambia nani? Wewe ungeona friji lako linagandisha au una ile una nini? Unakaba. Basi usingekuja kuniambia. Shoga yangu naenda kuyamwaga yalokuwemo na sio kuwemo.
Acha umbea, huo ni umbea. Mimi nimekwambia wewe inabidi uyaweke uyafanyie kaba. Kwa nini unataka kwenda kusema? Ni yako mimi nisutwe au? Huo ndio umbea wenyewe.
Kwa unafanya umbea unaogopa kusutwa?
Umezidi kuacha bwana.
Mimi naacha. Usijali shoga yangu, nakutania. Hata siendi kusema.
Haya bana, baadaye.
Poa.
Mzigo mdogo wangu.
Nauona dada mzigo.
Sema nini? Madera yangu yako haya?
Manne.
Yaani nimeyatoa nimekuamini wewe. Nadhani wewe mwenyewe unajua.
Nakuelewa dada.
Unanielewa vizuri eh? Nakukubali sana mdogo wangu. Naomba tu hela zangu nikusanyie wewe.
Ah, hilo dada, yani wewe usijali, mimi nalijua. Na ndio maana nimekuja kwako mimi mwenyewe na mimi ndio nilowekea oda na lazima watoe hela.
Na sijawaamini, nimekuamini wewe. Na ndio maana nimekuta wewe kama wewe nikakukabidhi huo mzigo. Kwa hiyo naomba nikusanyie hela zangu uniletee.
Yaani hilo dada, yani wewe ondoa shaka, mimi si unanijua mdogo wako jinsi nilivyo.
Nakukubali sana mdogo wangu.
Unaelewa hiyo?
Unaelewa eh? Nakuamini. Kwa hiyo usiniangushe.
Fresh.
Sawa? Vipi wewe?
Shemeji.
Kwa hiyo hicho ndio kilichokushangaza, sio?
Lazima nishangae, sijakuzoea maana kila shemeji yangu unaikuwa naye lazima mimi nimjue. Lakini hata hujanitambulisha.
Sema nini ndugu yangu? Huyu ndo shemeji yako. Halafu yani katika mashemeji zako wote, yani ndio unamkubali kishenzi yani. Umeelewa eh? Tena katika pita pita zako, yani ukishamwona anapita nyendo ambazo hazieleweki, naomba uniletee taarifa haraka sana. Nakukubali sana mdogo wangu.
Mimi unajua dada. Haina shida.
Nenda basi.
Haya, lakini dada leo na haraka.
Nini sasa? Nini unataka mdogo wangu? Na shughuli kidogo, wewe nenda.
Haya basi.
Fanya hivyo.
Haya.
Niangushe mdogo wangu.
Yaani usijali kwa hilo.
Haya poa. Nimefurahi sana.
Gaija bana.
Eh?
Kwa vitu babu kubwa au sio?
Sana. Uko vizuri?
Hata mimi nimeenjoy, nimefurahi.
Kweli. Kama bado niambie.
Sitaniua Maija.
Hapana, yaani kama nikufa wewe utakufa kwa hali yako. Sawa, ila mimi siwezi kukuua. Chezea wazigua eh.
Mimi nimeridhika bwana. Nimefurahi.
Wazigua tunaga shombovu.
Alafu nashukuru pia kile mlichonipatia. Nashukuru, nilikuwa nina shida matatizo. Nashukuru sana.
Yaani hata siku nyingine ukiwa na tatizo niambie tu, kama nacho mimi nitakupa. Kwa sababu mimi kwako yani ndo nishafika sipindui. Utakachoniambia ndo nitakachokifanya. Kwa hiyo usijali wala nini.
Sawa. Bye.
Poa, baadaye. Asante.
Shoga yangu naye haupoi. Hadi bwana kinywele kimoja umepita naye. Maana yule bwana mtaani mzima ajulikana kwa kinywele kimoja.
Kama uko mtaani kwenu ni bwana Kinywele, kwangu ni bwana Jafar. Alafu nikwambie shoga yangu, yani pale mwenzako ndo nimekufa nimeoza.
We.
Yaani kama ni maji ndo ashagonga mwamba.
Kwa hiyo ndo shemeji.
Unauliza tena na kati umeona? Ndo shemeji yako.
Nauliza pale kutambulishana. Maana tusigeuke bamia kwa libigana ukubwani. Ikawa kama masozi na Pili Maboga.
Haya ndo shemeji yako yule.
Tuachane na hayo. Nimekuja kuhusu ule mzigo mpya. Nipige hesabu.
Sasa hilo ndio nilikuwa nakuongea. Unaacha vitu vya msingi unaongea ongea tu shoga yangu. Hapo nimekuelewa. Twende tukapiga hesabu.
Maana nilijua kumkuta bwana Kinywele ndani ya mjengo.
Na ajabu kipi sasa? Kitu gani ambacho umestaajabika wewe kukiona na kati ni vitu tu vya kawaida? Kwa zetu basi haina shida shoga yangu. Mimi na wewe.
Shoga yangu, hii biashara ya siku mbili tatu hizi sijaielewa. Mwezi ulioisha faida imeonekana. Mwezi huu faida imekata. Hapa si bure. Kuna mchezo hapa unachezeka.
Amna bwana. Hizo ni changamoto tu za biashara, si unajua? Yaani biashara, yani uweza leo ukauza sana, siku nyingine biashara ikawa haiendi vizuri. Kwa hiyo hilo hata sikutie mawazo.
Hata hivyo tujaenda Tanga kuroga muda mrefu.
Wewe tena nishakufundisha kuroga basi tena ndo umekuwa mwalimu tena. Hatari, sikuwezi. Wangu ushaweza kwenda kuroga tena.
Ujinga saa kwenda. Sio saa kurudi.
Hatari. Ala kitambo. Mdogo wangu ananipigia simu.
Kisura huyo?
Jamani. Kei.
Okay, huenda akawa na habari njema.
Damaija.
Eh?
Nimemwona bwana wako na masozi kwenye gesti.
Unasemaje?
Bwana wako na masozi kwenye gesti, wewe unaambia nikufuatilie ndio nilomuona gesti anaingia na masozi. Njoo ufumanie shoga yangu, njoo.
Wapi? Gesti gani?
Huku juu huku.
Wewe njoo shoga yangu, njoo ufumanie.
Twende. Mimi napajua hiyo gesi huko kwa Mkongo, twende.
Niambie mdogo wangu. Unasemaje? Hebu ongea vizuri basi. Kuna nini gesti? Kafumaniwa nani basi mdogo wangu? Hebu elezea vizuri, mbona una pressure naye sikuelewi. Mume wangu kafumaniwa na nani? Kafumaniwa na nani? Na nani wapi gesti ipi? Nini? Gesti ipi ya bondeni au ile ya juu? Dade.
Mtoto mnafiki sana huyo. Kila siku unakuja kulia shida leo kumfanyia hivyo wewe Maija wewe.
Hivi mwanaume yaani mbona uriziki wewe? Vitu vingapi nakupatia mimi wewe? Unakuja na shida zako kem kem. Yaani shida nyingine hapa ambazo hata siwezi kukuhudumia na kuhudumia. Unajua unapata wapi vile? Unajua unapata wapi na kuuliza? Mbona yaani mbona unakuwa mimi Hivi mwanaume mbona uriziki wewe? Vingapi mimi nakupatia? Unakuja unanilalamika shida zako kibao na kuhudumia. Mbona wewe?
Kimya, mwenye mgomba wake nimefika. Sitaki kelele. Ehe, wewe asali ya warembo. Hivi wewe kaka una fadhila kweli wewe? Una hata shukrani hata chembe. Unataka upewe nini? Mwanaume ukiona kitumbua unakitolea macho. Iwe asubuhi kila siku ubadilishi. Una haya. Una matatizo gani? Wewe unataka mimi nikufanyie nini? Au nipande juu ya nchi mbingu nikae nining'inia ndio ujue kweli mimi nakufanyia fadhila? Wewe ukoje wewe? Mtazame kwanza pala lake kama jiwe la kiyama. Huna shukrani, unataka upewe nini ndugu yangu? Nikusaidieje? Shida kibao na kutatulia. Mambo yangu nafanya kwa ajili yako. Wewe una matatizo gani? Unakosa nini hasa cha ajabu ambacho huko unapata? Yaani unahangaika na wanaojiuza, unahangaika na makahaba. Hilo una haya mbwa mkubwa wewe. Mwangalie miguu yake mibaya kama wa kuchoma. Unataka usaidiwe nini? Ufadhiliwe nini? Au unataka nikatoe nyumba Marekani nilete Tanzania ndio uone kama mimi kweli nakupenda? Kiburi shetani ya mwanaume, una haya.
Masozi, ina maana hujaona sehemu ya kukaa hadi uje ukae hapa uanze kulia hapa? Watu wakipita si wanakuona hapa wanakushangaa. Ha? Sikia Masozi, yale yote uliyoona pale ni ukweli mtupu. Wote wale nimeshawahi kutembea nao. Ila sasa Masozi, mimi nakupenda sana wewe. Yaani kule nimeenda tu kwa upumbavu wangu, kwa ujinga wangu. Yaani najilaumu sana Masozi. Yaani sijui ni shetani gani, yaani sijui ni kitu gani kwa kweli. Ila nakupenda wewe Masozi. Na mwenyewe unajua.
Jafari, mbona umenifanyia hivi lakini? Huoni kama umenifanyia usaliti mimi jamani? Na aliyekuwa unajua kabisa mimi na Pili Maboga hatuelewani, tuna ugomvi mkubwa. Na unajua kabisa wewe. Na ukiachana na Pili, na Mwaija ni shoga yangu mimi mkubwa, nikiwa na mawazo yangu, nikiwa na matatizo yangu, huwaga nafuata yeye kila kitu na ushauri. Kuna umeamua kunifanyia hivi lakini umeniumiza. Hukunifanyia vizuri, kitu ulichonifanyia ni kibaya mno. Kumbuka mimi nakupenda. Haikupaswa nifiche mambo mengi na makubwa kiasi hichi.
Usiseme hivyo Masozi. Kwa nini unaongea hivyo?
Naumia.
Masozi, mimi nimeletwa hapa duniani kwa ajili yako. Napambana kwa ajili yako. Nitafanya kila kitu kwa ajili yako. Kama hutaki kuniamini kwa hili, naomba unisamehe Masozi, narudia tena. Mimi naahidi haitojitokeza tena. Naomba unisamehe.
Jafari, wewe ni msaliti.
Basi ili uniamini, naomba tuondoke hapo tukatafute sehemu nyingine tuanze maisha yetu. Ili tuwe na amani, au sio? Asitokee mtu wetu kutubuguzi, yani tuishi tu kwa starehe mimi na wewe. Ili uone nia yangu kwako wewe na nia gani na wewe. Sawa.
Sawa.
Masozi bwana. Yaani umetoka kote umekuja kukaa hapa rafiki yangu. Sasa watu wanakushangaa hapa ukilia.